Karibu Juice African Story. Siri kubwa ya Bermuda Triangle, eneo la bahari ya Atlantic. Katika bahari ya Atlantic kuna eneo moja ambalo limekuwa likiogopesha mabaharia, marubani na wanasayansi kwa zaidi ya miaka 100. Ni eneo ambalo meli na ndege hupotea bila maelezo. Hakuna ajali, hakuna mabaki, hakuna mawasiliano ya mwisho. Eneo hilo linajulikana kama Bermuda Triangle. Lakini je, ni laana? Ni nguvu za ajabu? Au ni hadithi tu iliyopitishwa kizazi hadi kizazi? Leo tutachunguza historia kamili ya Bermuda Triangle, siri zake, matukio ya kutisha na ukweli unaojaribiwa kufichwa. Bermuda Triangle iko wapi? Bermuda Triangle haipo rasmi kwenye ramani, lakini inatajwa kuwa katika maeneo haya matatu: Miami, Marekani, Bermuda Island na San Juan, Puerto Rico. Eneo hili liko katikati ya bahari ya Atlantic na inakadiriwa kuwa na ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba milioni 1.1. Mwanzo wa hadithi, historia ya zamani. Taarifa za kwanza za ajabu kuhusu eneo hili ziliripotiwa tangu karne ya 15 wakati wa safari za Christopher Columbus. Columbus aliandika kuwa dira yake ilianza kupoteza mwelekeo, aliona mwanga wa ajabu baharini, kulikuwa na hali isiyoeleweka angani. Tangu hapo, mabaharia wengi waliripoti matukio ya ajabu waliopitia eneo hilo. Meli zilizopotea kihistoria. USS Cyclops mwaka 1918. Hii ndiyo kesi maarufu zaidi. Ilikuwa meli ya kivita ya Marekani, ilibeba wanaume 309, ilipotea bila kutoa ujumbe wowote wa dharura. Mpaka leo hakuna mabaki, hakuna miili, hakuna ushahidi. Ellen Austin mwaka 1881. Meli hii ilikuta meli nyingine ikielea bila watu. Walijaribu kuivuta lakini ilitoweka ghafla wakati wa ukungu mzito. Ndege zilizopotea angani, Flight 19 mwaka 1945. Hii ni tukio lililofanya Bermuda Triangle ijulikane duniani nzima. Ndege tano za kijeshi, rubani mwenye uzoefu walipoteza mwelekeo wa dira. Mawasiliano ya mwisho yalikuwa ya hofu. Ujumbe wa mawasiliano: hatujui tulipo, kila kitu kinaonekana vibaya. Ndege zote tano zilipotea, hata ndege ya uokoaji ilitumwa nayo pia haikurudi. Nadharia za ajabu, theories. Wageni wa angani, aliens. Wengine wanaamini kuna kituo cha UFO chini ya bahari. Ndege na meli huchukuliwa kwa majaribio. Hakuna ushahidi, lakini mashuhuda wengi wanadai kuona mwanga wa ajabu angani. Atlantis, mji uliopotea. Nadharia hii inasema teknolojia ya Atlantis bado ipo chini ya bahari, inatoa nishati inayoharibu dira na vifaa. Magnetic anomalies. Hii ndiyo nadharia inayokubalika zaidi kisayansi. Bermuda Triangle ina maeneo ambapo kaskazini halisi na kaskazini ya dira vinakutana. Dira hupotea mwelekeo, marubani hukosea njia. Mawimbi makubwa na zoruba kali. Bahari ya Atlantic ina zoruba za ghafla, mawimbi makubwa yanaweza kumeza meli haraka. Hakuna muda wa kutuma ujumbe wa dharura. Ukweli wa kisayansi. Wanasayansi wengi wanasema ajali nyingi zilitokea kwa sababu ya makosa ya binadamu. Eneo lina shughuli nyingi za usafiri. Visa vingi vilizidishwa na vyombo vya habari. Kwa kweli, hakuna shirika la baharini linalolitambua rasmi Bermuda Triangle kama eneo hatari. Je, Bermuda Triangle ni laana ya kale? Ni siri ya sayansi ambayo bado haijatatuliwa? Au ni hadithi iliyozukwa na hofu ya binadamu? Mpaka leo bado meli zinapotea, ndege hupata matatizo ya dira, maswali yanabaki bila majibu. Labda baadhi ya siri hazikusudiwi kufunuliwa. Kama umeipenda simulizi hii, bonyeza like, subscribe na share. Tuandikie kwenye comment, je, unaamini Bermuda Triangle ni ya kweli au ni hadithi tu? Jina langu mimi naitwa Juice Danger. Unaweza kunifollow pia Instagram, natumia Juice Dangers TZ. Like now.
Bye bye.